Ya mchana.
Ni saa 7 kamili huko Afrika Mashariki, hapa Bonn ni saa 5 juu ya alama. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya mchana ya DW Kiswahili siku hii ya mwisho wa mwezi Oktoba. Mimi ni Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari wake. Watu zaidi ya 130 wamekufa baada ya kuporomoka kwa daraja nchini India. Umoja wa Afrika watoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano mashariki mwa Kongo. Na Lula da Silva ashinda duru ya pili ya uchaguzi wa uraisi huko Brazil. Habari kamili. Morbi. Idadi ya watu waliofariki katika ajali ya kuporomoka kwa daraja huko Gujarat nchini India imeongezeka kutoka watu 75 hadi 132. Vikosi vya jeshi vimefanikiwa kuwaokoa watu 177 huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajapatikana. Mamlaka nchini India zimebaini kuwa daraja hilo la watembea kwa miguu lililojengwa enzi za ukoloni katika wilaya ya Morbi liliporomoka kwa kushindwa kustahamili uzito wa umati mkubwa wa watu wanaokadiriwa kufikia 500 ambao walikuwa wakiadhimisha sherehe za kiimani za Diwali, na ndipo nguzo zilizokuwa zikishikilia daraja hilo zilipokatika. Daraja hilo la Machuchu lililojengwa karibu miaka 150 iliyopita lina urefu wa zaidi ya mita 200 na lilifunguliwa siku ya Jumatano baada ya kufungwa kwa miezi 7 kwa ajili ya matengenezo. Hata hivyo, lilifunguliwa kabla ya kupata idhini ya wakaguzi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametangaza familia za wahanga zitalipwa wakati operesheni za uokozi zikiendelea. Brasilia. Rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ametoa wito wa amani na umoja baada ya kushinda duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake na rais wa sasa Jair Bolsonaro ambaye bado hajatangaza kukubali kushindwa. Da Silva aliyekuwa rais wa Brazil aliachia madaraka mwaka 2010 baada ya kukumbwa na kashfa za ufisadi zilizompelekea kukaa jela kwa miezi 18. Mashtaka hayo hata hivyo yalizua utata, yalifutwa na mahakama na sasa anarejea kwa muhula wa tatu wa kihistoria ambao haujawahi kushuhudiwa nchini humo. Viongozi kadhaa duniani akiwemo rais wa Marekani Joe Biden, wa Ufaransa Emmanuel Macron, wa Urusi Vladimir Putin na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez na wengineo wamempongeza Lula kwa ushindi huo na kutarajia kuimarisha uhusiano na taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi katika eneo la Amerika Kusini. New York. Umoja wa Mataifa na Marekani zimelaani jana mashambulizi katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 100 na mamia ya wengine kujeruhiwa. Kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa salamu za rambirambi kwa serikali na watu wa Somalia pamoja na familia za wahanga ambao ni pamoja na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Guterres amelaani vikali mashambulizi haya mabaya na kusisitiza kuwa Umoja wa Mataifa daima utashikamana na Somalia dhidi ya vurugu za makundi yenye itikadi kali. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mafungamano na Al-Qaida limedai kuhusika na mashambulizi hayo likisema wapiganaji wake walikuwa wakilenga Wizara ya Elimu. Nairobi. Umoja wa Afrika umetoa wito jana wa kusitishwa mara moja mapigano yanayoongezeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni mjumbe wa umoja huo na mpatanishi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki kuhusu mzozo huo, ametaja wasiwasi wake mkubwa juu ya hali huko mashariki mwa Kongo na kuzitaka pande zote kuheshimu sheria za kimataifa, usalama wa raia na utulivu katika mipaka ya nchi zote za ukanda huo. Hayo yanajiri siku chache baada ya Kinshasa kumtimua balozi wa Rwanda nchini humo Vincent Karega kufuatia tuhuma za muda mrefu kuwa Kigali na waunga mkono waasi wa M23. Rwanda ambayo inakanusha shutuma hizo imeelezea kusikitishwa na uamuzi huo na kuongeza kuwa wanajeshi wake kwenye mpaka wa nchi hizo mbili wako kwenye tahadhari kubwa.
Rais wa Angola João Lourenço amesema atamtuma waziri wake wa mambo ya nje Tete Antonio nchini Kongo ili kupatanisha mzozo huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kiev. Meli mbili zilizosheheni nafaka na bidhaa zingine zimeondoka leo kutoka bandari za Ukraine siku chache baada ya Urusi kusitisha ushiriki wake katika makubaliano ya usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Moscow ilichukua hatua hiyo baada ya kuishtumu Ukraine kwa shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani dhidi ya meli zake huko Crimea. Mkataba huo wa usafirishaji nafaka uliotiwa saini mwezi Julai chini ya upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki uliwezesha mauzo ya karibu tani milioni 9 za nafaka ili kupunguza mzozo wa chakula duniani uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wa kulaumiwa ni Urusi.
Росія єдиний винуватець того, що продукти харчування зараз будуть дорожчі для різних людей на величезному просторі від Західної Африки,
Urusi ndio pekee wa kulaumiwa kutokana na kwamba sasa chakula kitakuwa ghali zaidi kwa watu katika eneo kubwa kuanzia Afrika Magharibi hadi Asia ya Mashariki. Urusi ndio sababu ya watu haswa Ethiopia, Yemen au Somalia kuachwa katika uhaba mkubwa wa chakula.
Східної Азії, люди, зокрема чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства.
Wakati hayo ikiarifiwa, Ukraine imeishtumu leo Urusi kwa shambulio lingine kubwa kwenye miundombinu yake ya nishati baada ya maafisa kutangaza kukatwa kwa huduma za umeme na maji katika mji mkuu Kiev. Algiers. Viongozi wa nchi za Kiarabu wanatarajiwa kukutana katika mji mkuu wa Algeria kesho katika mkutano wao wa kwanza wa kilele tangu msururu wa utiaji saini makubaliano ya kurejesha uhusiano na Israel ambao umeleta mgawanyiko ndani ya kanda hiyo. Jumuiya ya nchi za Kiarabu yenye nchi wanachama 22 ilifanya mkutano wake wa mwisho mwaka 2019 kabla ya janga la COVID-19 na hata makubaliano ya kihistoria kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE yaliyoungwa mkono na Marekani ya kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na serikali ya Israel. Baadaye Israel ilitia makubaliano kama hayo na nchi kama Bahrain, Sudan na Morocco. Katika mkutano huo wa siku mbili mjini Algiers ambao wenyeji wameutaja kama wenye lengo la kuwaunganisha Waarabu, viongozi hao watajadili mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na mzozo kati ya Israel na Palestina, mzozo wa Algeria na Morocco kuhusu Sahara Magharibi na pia migogoro inayoendelea katika mataifa ya Syria, Libya na Yemen. Frankfurt. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser na wa rais wa shirikisho la soka nchini humo Bernd Neuendorf wameondoka leo kuelekea Qatar katika ziara ya siku mbili ili kujadili masuala ya haki za binadamu wiki tatu kabla ya michuano ya kombe la dunia kuanza. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Bakari Ubena ndiye kusomea taarifa hiyo ya habari, na haya ni miongoni mwa utakayoyasikia. Hatua ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kumfukuza balozi wa Rwanda Vincent Karega yaibua hisia mseto kwa wakazi wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo. Wachambuzi wanaozungumziaje lakini mwelekeo wa mzozo huo?
M23 wanachokitaka, nikifikiria kama sidanganyike, wanataka kwanza waingie kwenye serikali, waingie tena kwenye jeshi, alafu wapewe nafasi binafsi kama chama.
Idadi ya watu waliokufa kutokana na mashambulizi mawili ya mabomu kwenye mji mkuu wa Somalia Mogadishu yafikia 100, na Urusi yafanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu muhimu mjini Kiev, Kharkiv na miji mingine ya Ukraine asubuhi ya leo. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook tuko mubashara msikilizaji, kwa hiyo usipitwe, ila tunakupa fursa pia ya kuweza kuchangia huko kwenye Facebook na Instagram DW Kiswahili ndio huo ukurasa. Andika maoni yako kisha baadaye nitayasoma mubashara pia katika matangazo haya, ila hayo ni ya baadaye. Kwa sasa moja kwa moja kwenye uchambuzi. Hatua ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kumfukuza balozi wa Rwanda Vincent Karega imeibua hisia mseto kwa wakazi wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo. Baadhi ya Wakongomani wameunga mkono, lakini wengine wameonya kuwa Sasa sio muda wa kusitisha mahusiano baina ya nchi hizo mbili. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe.
Mito ya kutaka kufukuzwa kwa balozi wa Rwanda mjini Kinshasa ilianza kuongezeka mapema mwezi wa Mei wakati kuliposhamiri tuhuma kutoka kwa baadhi ya wanasiasa pamoja na makundi mengine ya kiraia kwamba Rwanda ilikuwa inaliunga mkono kundi la waasi wa M23 linaloendesha mapigano dhidi ya serikali ya Kongo na kuviteka baadhi ya vijiji wilayani Rutshuru. Hata hivyo, katika mkutano wa baraza la ulinzi ulioongozwa naye rais wa Kongo Felix Tshisekedi jijini Kinshasa siku ya Jumamosi, walitangaza kuvunjika kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili baada ya kumtaka Vincent Karega kuondoka ndani ya masaa 48 ambayo yamefikia mwisho leo Jumatatu, kama anavyobainisha hapa Waziri Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Kongo.
Le Conseil supérieur de la défense demande au gouvernement d'expulser dans les 48 heures suivant sa notification M.
Baraza la ulinzi limeiomba serikali kumfurusha ndani ya masaa 48 balozi wa Rwanda nchini Kongo Vincent Karega, na hii ni kwa sababu ya kuendelea kwa nchi yake kuishambulia DRC na kuunga mkono harakati za M23.
Vincent Plénipotentiaire au Rwanda en poste en République démocratique du Congo, et ce, en raison de la persistance de son pays à agresser la RDC et à appuyer les mouvements terroristes du M23.
Katika mahojiano na DW, baadhi ya raia wamedai kuipongeza hatua hii ambayo wameitaja kuwa ni njia pekee ya kuweka wazi mvutano uliopo kati ya Rwanda na Kongo kwa zaidi ya miongo miwili hivi sasa.
Tunashukuru kwa ile jambo ambayo government ya Kinshasa imepata sasa fursa ya kuonyesha kama wakati mtu anakatala uhusiano unapasha katala usi na kumzogelea.
Hata hivyo, wengine hawakubaliani na mtazamo huo.
Itawezekana kama DRC imefukuza ubalozi sasa, na wakongomani wetu ambao wanakaa Rwanda wataishi je?
Hayo yanajiri wakati kundi la waasi wa M23 limedhibiti eneo kubwa katika wilaya ya Rutshuru, kukiwa na uwezekano kwa wapiganaji wake kusonga mbele katika maeneo mengine kuelekea Goma. Mapema leo asubuhi, maelfu ya raia wengine wamejitokeza barabarani katika mji huu wakiandamana kupinga vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Kongo na kundi hilo wanalotaja kupata usaidizi wa nchi jirani ya Rwanda.
Ndio tunaendelea kualika serikali, kuita serikali yetu ya Kongo, kama wao wameshindwa kufanya vita, sisi vijana tuko tayari kwa kuweza kuchukua silaha.
Mamia ya waandamanaji walitembea hadi kwenye mpaka mdogo unaozitenganisha miji ya Goma upande wa DRC na Rubavu nchini Rwanda, ambako polisi walilazimika kutumia risasi za moto kwa kuwatawanya. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Na kufuatia hatua hiyo ya kufukuzwa kwa balozi huyo wa Rwanda nchini Kongo, kama ulivyosikia kwenye ripoti yake Benjamin Kasembe, muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka jamhuri hiyo ya Kongo, Delphin Kapaya, na kwanza nilitaka kujua mtazamo wake kuhusiana na unakoelekea mzozo huu kati ya Kongo na Rwanda.
M23 wanachokitaka, nikifikiria kama sidanganyike, wanataka kwanza waingie kwenye serikali, waingie tena kwenye jeshi, alafu wapewe nafasi binafsi kama chama ili wapate kufanikiwa kama ilivyokuwa zamani. Sasa ikionekana kama wanasonga mbele na anaonekana Kinshasa kama Rais Tshisekedi na jeshi la Kongo halisongi mbele kwa kuwasukuma na kuwarudisha au kuwarudisha walikotoka, itabidi Rais Tshisekedi awe na maneno mawili: au atoe mizani na apigane kweli, au atakuwa mwenye kuitika kukaa kwenye kikao na M23.
Baada ya kufukuzwa kwa balozi wake, Rwanda imesema kwamba vikosi vyake katika mpaka wa nchi hizo mbili, Kongo na Rwanda, vinakuwa viko macho zaidi kwa sasa. Usemi huu wa Rwanda si wa kuchukuliwa hivi hivi,
Rwanda yuko tayari ndani ya vita, sababu M23 ni nani, ni wangapi na vifaa vinatoka wapi? Rwanda yuko ndani ya hiyo vita, lakini walikuwa wameepusha kuianzia mpakani wa Goma au mpakani wa Bukavu, ndio wameiepusha, lakini Rwanda yumo ndani, itakuwa sio mapya. Kama Rwanda kishajitayarisha muda mrefu sana na kujua kama jirani wake Kongo akikubali mambo yake sawa, wataishi pamoja, akikataa mambo yake basi atampiga vita.
Na unavyoona Kongo itakubali.
Haiwezi kukubaliwa, itakuwa vita kama Kama huko Eritrea huko.
Kuna kauli zimetolewa na Umoja wa Afrika, mmoja wa wapatanishi, rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, hata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wamezungumzia swala la kuheshimu maazimio ya mazungumzo ya Nairobi na maazimio ya mazungumzo ya Rwanda, na wanasema kwamba Rwanda na Kongo zinastahili kusitisha uhasama. Haya ni maneno tu na yamekuwepo awali, si mara ya kwanza tunayasikia. Ni sahihi kusema kwamba dunia imeuachia mzozo huu Kongo na Rwanda?
Mimi nafikiria kama unavyouliza ndio jibu langu mimi. Dunia imeachilia Kongo na Rwanda, na nchi ambazo zimeingia wamewapa wa Kongo, hasa serikali ya Kongo, kitumaini ya kusema kutakuwa kuna mazungumzo, tunaongea, mko jirani, lazima muishi hivi, lakini chini ya hapo kuna moto ambao hawafanyi chochote.
Ufumbuzi ama suluhisho la matatizo haya la mzozo huu utatoka wapi?
Kuna ni njia mbili tu, hamna njia tatu. Kweli kama wale viongozi wa nchi za Kiafrika wa Ulaya wanataka hiyo vita imalizike, itamalizika na kila mtu atarudia kwenye mipaka yake, na hiyo ndio ingekuwa vizuri, sababu damu za raia ngambo na ngambo hazingemwangika. Kidiplomasia lazima watu wazungumze.
Delphin Kapaya huyo mchambuzi wa masuala ya Kongo kama alivyozungumza naye hapo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na